Ya game. Tunasemaga ile ni balaa kwa sababu balaa sio la Tanzania tu, balaa hadi nchi za nje huko Malawi, Nigeria, wapi, sisi tunapita kote huko, au sio? Yes, sasa tukamcheki Haitham ambaye ni mkali wa Playboy, ngoma ambayo amefanya na Wema Sepetu, lakini vile vile ana ngoma zake nyingi ambazo amefanya na Mwana FA. Kuna ngoma fulani hivi ya Sugu ambayo ulisikia sauti fulani hivi ya kike, mimi nataka freedom. Tulipiga naye story ndani ya game. Tukamcheki Haitham.
Playboy. Usimwambie. Playboy. Usimwambie. Ni playboy.
Bwana kwaje?
Safi, mambo safi.
Kama kawa. Kuona mbona una furaha sana leo? Alafu interview ya kwanza na kuona una smile yani moja kwa moja.
Actually mi muda wote huwa na smile.
Na sio siku zote.
Yaani siku zote, yaani ukinikuta nimenuna ujue ni mara chache sana. Huwa sipendagi
Kwenye interviews nimeonaona lakini sijaona kama una smile kama hii ya ndani ya game.
yaani labda pia nafurahi kwa mara ya kwanza kufika Swahili TV, unajua yeah, Africa Swahili, okay.
Africa Swahili TV. Yeah.
Nafurahi kwa sababu pia ni mara ya kwanza kufika Africa Swahili TV. Yeah, kwa hiyo sikuwahi kufika, alafu nimefika, alafu mazingira mazuri, unajua. So lazima nifurahi.
Kwanza umependa nini?
Tanuna vipi?
Yani ulivyofika tu Africa Swahili TV umependa nini?
Actually nimependa
Kitu gani ambacho kimekufanya kwanza uone hii media ni tofauti na media nyingine?
kwanza, nimependa creativity yenu, unajua. Yaani the way Africa Swahili TV mtu akisikia anategemea kukutana na vitu ambavyo ni culture, unajua.
Yeah.
So ukiangalia hata hapa location yetu inajieleza actually, ukiona location ni nzuri. So unaenda Africa Swahili TV afu unakutana na vitu sijui vitu vya swimming, sijui vitu vya wapi. So nimependa mazingira yalivyo. Yeah.
Turudi sasa kwenye mziki ambao unaofanya. Mpaka sasa hivi una ngoma mbili.
Yeah.
Playboy na ambao umefanya na Mwana FA.
Na fulani Mwana FA, yeah.
Nataka kujua kwanza ile Playboy yani, kwa nini Wema mle ndani? Kwa nini wasio wasanii wengine ambao wanaimba mziki na tunajua wanafanya vizuri? Kwa nini Wema Sepetu ambaye ni mwigizaji?
Kwanza Playboy ni ngoma ambayo nilirekodi mimi tangu mwaka jana. Kwa hiyo kabla ya kuitoa nilikuwa nishamaliza project zangu kwa kurekodi verse, chorus na nini kila kitu. Lakini kabla ya kutoa, unajua ngoma kuna watu, baadhi ya watu unaweza ukakaa ukawashirikisha, bwana nataka nitoe, unaonaje? Labda mwingine anaweza kawa na suggestion yake. So katika kuwashirikisha watu tofauti tofauti, Makochali, Daxo naye akakaa akaisikiliza kwa sikio la pili. Akasema bwana Haitham, hii ngoma bwana kuna kitu kikiongezeka itakuwa poa zaidi. Lakini nataka nifanye kitu ambacho ni cha utofauti. Okay, mimi nikamwambia ni kitu gani? Then baadaye akakaa akafikiria akasema bwana nataka nimshirikishe mtu ambaye ni maarufu, sio msanii wa kuimba, ambaye kama anajulikana labda ni msanii anaimba. Ila sio kwamba ni maarufu tu peke yake, pia anaweza kuimba. So target yetu ya kwanza ilikuwa Elizabeth Michael. Ukimwangalia Elizabeth Michael anafanya movie lakini at the same time ana tone ya kuimba, ni mtu ambaye hata akisema kesho anaingia kwenye muziki anaweza yeah.
Tunaitaga wasanii wa kutengenezwa, sio wale ambao wana kipaji ile kwamba kipaji cha kuimba.
Yeah. No, so kutengeneza ukimwangalia Lulu hata Wema ni unajua muziki ni feeling. So kwamba eti unaamua tu kulazimishwa kuimba. So ukiangalia watu katika target zetu sisi, ukimwangalia Lulu ni mtu ambaye kwanza ana ile feeling tayari ya muziki. Kwa hata kama akisema mimi bwana naamua kuingia kwenye muziki anaweza akakaza na akafanya vizuri. Lakini ukiangalia Lulu au Wema ni watu ambao hawako interested na muziki. So tukaona okay, anaweza kufanya. Na Wema target yetu ilikuwa afanye tu Playboy bas. Lakini alipokuja studio vibes zikawa tofauti. Kafanya almost ngoma nzima iko pale studio. Lakini Daxo akaitaka kabisa.
Akataka kutoe kabisa na wewe usiimbe kabisa.
Yaani hata mimi mwenyewe naambia bwana Daxo bwana msanii wako nini kama vipi?
Tukaushie niimbe mimi.
Tumtoe Daxo, akamwambia hamna bwana. Kwa hiyo akamridhisha kwa sababu ile ngoma aliipenda. Kwa hiyo akarekodi ngoma yote, intro nini kila kitu. Lakini Daxo baadaye akasema okay, mimi nataka Wema asikike katika few parts katika hii ngoma. Kwa hiyo Wema akasikika kwenye intro pale inavyoanza.
There's nothing new about him. That's his game. We call him a playboy.
Jackson Chale Nanzaza jamii kumfata mwambie wajajaripe upendo jipimie kama jana siku limota ndeze.
Kwa nini amkumfikiria msanii mwingine labda let's say kama Vanessa Mdee, Ambaye anafanya mziki mzuri na tunajua kabisa Vanessa akitokea kwenye ngoma yako lazima ifike level fulani hivi.
Actually Unajua sio kila ngoma uforce tu kwamba okay, hii ni ngoma, ngoja nimshirikishe msanii fulani. Unajua ngoma unavyoirekodi baadaye unakuja kuangalia, yani wewe mwenyewe kabisa, yani ukikaa unaona hii ngoma bwana kuna msanii fulani au kuna mtu fulani akikaa inakuwa ina fit, tunaita chemistry. Kwa sababu kama ukiangalia labda kwa nini fulani nimemshirikisha Mwana FA, ni kwa sababu sio kwamba eti hakuna marapu wengine wanaofanya mziki au hakuna watu wengine wasanii wengine, lakini alikaa kafikiria akaona okay, Mwana FA na Haitham wana kama chemistry fulani katika tuni zao, katika labda kimziki, katika yani wanaangalia vitu vingi, producer wanaangalia vitu vingi. So akaona okay, ni chemistry nzuri, then nikafanya naye collab.
Leo nataka cheza na fulani. Hey, hey, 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 leo nataka cheza na fulani.
Unantazama kana kesi nishakurusha, ni mimi mani mimi mwenyewe hujanifananisha, wala sivungi sende pengine natosha, kaku dance Mickey G wezungusha, we can get it on board naweza tisha, dhiki ziende zake leo shaziamisha, yasisha dharani hizi ni rasha, so kichokonyesha saa tuondoke wala stabisha.
I wanna dance with somebody. I wanna dance with somebody. Leo nataka cheza na fulani. I wanna dance with somebody. I wanna dance with somebody.
Na tukija kwenye Playboy, sikumwona msanii yeyote wala sikuona kitu chochote zaidi ya hiyo idea ya Wema Sepetu. Na Daxo mwenyewe kwanza alikuwa anataka atoe version yangu mwenyewe peke yake. Lakini akaona okay, nataka nifanye kitu cha utofauti kwa sababu sio kila mtu anaweza akakaa kafikiria Wema angeweza kuimba na akafanya kitu kizuri. Kwa mara ya kwanza naanza kupromote kabla sijatoa ngoma, mtu akisikia Wema anaanza Wema kafanya nini mwe? Kafanya kitu gani? Lakini okay, kwa sababu sisi tulimwamini na tukaona anaweza kufanya kitu. Then tukamshirikisha, tukafanya naye kazi.
Usimwambie playboy. Usimwambie.
That's his game. He always does that.
Nanzanzaje mie kumfuata mwambie.
Kwa nini kwenye video hajatokea?
Kwenye video kwanza ukiangalia video ya Playboy ni video ambayo kwanza imepitia changamoto nyingi. Unajua, kwa sababu director ambaye tumeshoot naye Playboy sio Mtanzania. Anatoka Miami, Jordan Hawkins. Kwa hiyo mara ya kwanza tunapanga kushuti video, tulipanga kushuti na Mira kwa sababu siku ambayo Wema anakuja studio alikuwa na kina Mira na yule mdogo wake Alu na nini. So Mira akawa ameomba, bwana mimi nataka niwe Playboy katika hiyo ngoma. Unajua ngoma nzuri, ngoma kali nini, si unajua zile za studio.
Yeah.
So mara ya kwanza tunataka kushoot, bahati mbaya Mira akapata ajali. So tukaiskip. Mara ya pili tunataka kushoot, Wema alikuwa amesafiri. Kwa hiyo sasa ndio ikaja idea ya Wema. Achana na ile ya Mira, ikaja okay, basi tumshirikishe Wema nini nini, ikawa mpaka tukafikia mwafaka tukafanya naye kazi. Then mara ya pili itabidi sasa director abadilishe script kwa sababu mwanzo hakumuinclude Wema. Then baadaye ikaja script ambayo inanihitaji mimi, Playboy pamoja na Wema Sepetu. So Wema mara ya pili akasema, bwana unajua kufanya kazi ya watu watatu sio wote mtakuwa free at the same time. Mtu mwingine labda na kazi yake, mwingine hivi, vitu vinaingiliana. So tukaiahirisha kwa mara ya pili. Mara ya tatu tena director, unajua bana tumesha skip hii video mara nyingi, then mimi nahitaji kuendelea na project zangu, na ukiangalia director hakuwahi kufika Tanzania. So yeye mwenyewe akataka, bwana mimi ngoma nataka nishoot huko huko Tanzania. Sijui eti so mje huko si vitu gani, akasema mimi nataka nishoot Tanzania. So akamwambia fine, tukamfanyia transportation, akaja akafika, kufika yakaingiliana tena mambo yale ya mahakamani na nini. So Wema akawa sasa yuko kwenye mambo yale ya kesi ya mahakamani. So tukaweza sasa kumforce na tulimsubiria almost kama wiki kwa sababu director amekaa, ukiangalia cost zinazidi kuongezeka na nini, na pia kipindi hicho mvua ndo zinanyesha, ukiangalia tena script yangu inasema unatakiwa ushoot outdoor, tena ndo kama hivyo mvua na nini, so vitu vikawa vingi vingi, mwisho wa siku tukaona bora tufanyaje, tushoot kama kashasikika kwenye audio na mtu ashaona uwezo wake, then it's enough. Kwa sababu ukiangalia Wema sio kusema ni msanii wa muziki, ilikuwa ni important sana awepo au vipi. Though mashabiki zake walikuwa wanatamani kumuona, hata mashabiki zangu pia walikuwa wanatamani kumuona Wema anafanya kitu gani kwenye video, lakini hatukuweza kulazimisha sana.
Siku limota nawezekana wenda na nyota, na nitashangaa kama shawai hata kuniwaza, sitashangaa kisikia nami vile namuwaza, na nitashangaa kama shawai hata kuniwaza, sitashangaa
Ushawahi kuwa na baby ambaye ni playboy?
Hapana. Mi kwanza ni mwanamke fulani ambaye mi nikipenda napenda.
Kweli?
Alafu nina wivu.
Sasa si unaweza ukawa umempenda, unaweza ukawa umempenda afu akawa ni playboy, ndio maana ukaamua kuingia studio na kutema zile vocal.
No, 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 no. Yaani mi nina wivu kinoma. Nikishajua una mtu fulani. Ina maana Playboy kwanza tunamzungumzia tuseme ni labda tuseme idea ya nyimbo ni kwamba msichana ambaye ametokea kumpenda Playboy lakini kisiri siri hataki ajue, kwa sababu akijua mwisho wa siku atafanyaje, atamchezea then atamwacha. So ni msichana ambaye hakutaka Playboy ajue hisia zake. Kwa hiyo hakutaka kabisa, ndio maana unaambia Playboy usimwambie. Lakini ukiangalia Playboy unamwona na mademu moja, mbili, tatu, unajua zile. Unaweza kuwa umetokea kumpenda kwa sababu umevutiwa labda na vitu tofauti na matendo yake anayoyafanya, lakini hutaki ajue. So mimi siwezi kumpenda mtu ukishajua tu ana huyu ana huyu ana huyu basi.
Upo kwenye mahusiano?
Hapana.
Kwa nini? Mtoto mzuri kama wewe unaachaje kuwa kwenye mahusiano kwa mfano, yani from nowhere to people like serious eti uko single.
Bado uzuri. Serious, kwa sababu unajua mahusiano yana muda wake. Huwezi kukurupuka tu kasema okay naingia kwenye mahusiano, kwa sababu hata mpenzi naye pia of course niko single.
Kweli upo single? Ah, ngoja kwa upo single? Single girl. Una enjoy kweli ukiwa single?
Yani na enjoy kinoma kwa sababu mimi napenda, yani na enjoy kwa sababu mimi napenda muziki.
Una enjoy nini kwa mfano yani?
Kwa hiyo muda mwingi unanikuta natumia sana kwenye muziki.
Sasa huko si ndo uwaga wanapatikanaga huko huko.
Hawezi kupatikana, akipatikana kwa njia hiyo ina maana labda kuna there is something, unajua sio kwamba eti ndo official base sijui niko kwenye relationship nini zile zile, no.
Nitajie vitu viwili ambavyo unajivunia kuwa single.
Kwanza na enjoy hata kazi yangu ninayofanya, sababu unajua ukishakuwa na mpenzi anaweza kaielewa kazi yako au asielewe. So unaweza kumwambia bwana umeenda zako studio, unajua studio sometimes hapatabiliki, unaweza ukawa na vibe ukasema mimi naenda kuweka chorus tu, lakini ukafika studio ukatamani kufanya ngoma mbili au tatu kabisa. So unakuta babe anakupigia simu, bana mimi niko studio bana zile nini, mnaanza kugombana na nini, so amani inaanza kutoweka kulingana na vitu ambavyo sio vya msingi. So niko free, yani actually naona niko free kufanya chochote ninachojisikia, sina limitation, sina commit.
Lakini muda mwingine una miss kwamba ningekuwa kwenye mahusiano kuna kitu fulani ningekuwa nakipata.
Kama nini?
Hujui?
Muda ukifika then namuona kabisa yani nimeshindwa yani ile ku sustain mwenyewe. Then nitakuwa na mtu, yani muda ukishafika, lakini kwa sasa hivi bado.
Daywaka, baby. You said you missed me. I missed you more.
Ninataka freedom. Maybe I can come back home. Home, home, sweet home, home, sweet home.
Hey,
Home, sweet home, sweet home.
Actually game imeexchange, lakini mimi sifati eti kwa sababu fulani amefanya hivyo. Mimi naangalia okay, naweza kufanya nini kwa uwezo wangu na management yangu. Sababu management ndo inaamua. Kwa hiyo akiamua bwana kesho tunatoa ngoma, ina maana wameona it's a right time kutoa ngoma.
There's nothing new about him. That's his game. We call him a playboy.
Nanza za jamii kumfata mwambie wajajaripe upendo jipimie kama jana siku limota nawezekana huenda na nyota na ntashangaa kama shawai hata siatashangaa kisikia nami vile na ntashangaa kama shawai hata siatashangaa kisikia nami vile huwa silali kabisa kimwaza yeye, eh. Nikifumba macho yangu namwona yeye, eh. Huwa silali kabisa kimwaza yeye, eh. Nikisinzia kidogo tunamwota yeye. Playboy, usimwambie Playboy, usimwambie atanionaje mie, akijua mnajua nyie, asijua msimwambie, asijaja jitambie, na sio tu jana daily na mota nauma sana, moyo ameuchota, na ntashangaa kama shawai hata
Siatashangaa kisikia nami vile, na ntashangaa kama shawai hata. Siatashangaa kisikia nami vile namwaza, huwa silali kabisa kimwaza yeye, eh. Nikifumba macho yangu namwona yeye, eh. Huwa silali kabisa kimwaza yeye, eh. Nikisinzia kidogo tunamwota yeye, playboy. Usimwambie playboy, usimwambie.
That's his game. He always does that.
Nanzanzaje mie kumpata mwambie, awajajaripe upendo jipimie, natashangaa kama shawai hata, si atashangaa kisikia nami na.
I wonder what he's got this time for ya.
Usimwambie
He better have something new.
playboy,
He's been cheating, he's been creeping.
usimwambie
MJ Records.
ni playboy. Mwah. Thank you.